Yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa 4 2018. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 19 mpaka 26, na somo la pili linatoka Injili ya Yohane sura ya 10 mstari wa 22 mpaka 30. Tusikilize neno la Mungu kutoka Injili hii ya Yohane. Huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba yangu tu mmoja. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, somo hili tulilosikia linatutafakarisha kitu kimoja kikubwa sana katika maisha yetu juu ya imani, imani katika Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa Wayahudi waliokuwa wanamsikiliza Yesu na wengine wanasikia habari zake walikataa kumwamini. Sisi tunamwamini Kristo, mimi na wewe hatukumuona, lakini tunamwamini. Imani katika nguvu ya Yesu, imani katika Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa katika maisha. Na katika maisha yetu tusije tukadhani kwamba mambo ya usio imani lazima tuyahakikishe kama tunavyofanya majaribio mbalimbali katika maabara, kwamba Mungu afanye kitu hiki ndipo ni muamini. Hapana, imani haiendi hivyo. Kumbe katika maisha yetu, ndugu yangu, ni kuombe uwe na imani. Na Mungu ametupatia ishara mbalimbali na mambo mengi katika maisha yetu ambayo hayahitaji tuseme maneno mengi au Yesu ajidhihirishe kwetu kama alivyojionyesha labda kwa mitume na watu wengine wakati huo. Kwamba unaishi, umeamuka leo, umeshinda salama, tayari ni udhihirisho kwamba Mungu yupo. Kwamba umeweza kufanya shughuli zako, ni Mwenyezi Mungu ndiye anayekupa ulinzi. Kwa hiyo hizi zote, uumbaji tunaouona, wanyama, binadamu na kila kitu, hii yote inaonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, tujiulize, imani yetu ipo namna gani? Mara nyingi tukipatwa na matatizo tunayumba, wengine tunaenda kwa waganga wa kienyeji, wengine tunakata tamaa, tukipata shida tunadhani kwamba Mungu hayupo au Mungu ametuacha. Huko ni kuyumba katika imani. Kumbe tuwe na imani, tuwe imara na Mwenyezi Mungu yupo na anazidi kutulinda na kutuongoza. Nikutakie siku njema yenye neema na baraka katika shughuli zako zote unazozifanya. Mungu Mwenyezi akutangulie katika yote. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.